Kipa DJIGUI DIARA na beki wake Dickson JOB wameongoza kuwa vinara waliocheza muda mwingi kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu, wakiwaacha mbali hata watani wao Simba. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirikisho la Soka Afrika CAF, msimu huu Diarra ameichezea Yanga dakika 900 katika mechi 10 sawa JOB, kipa huyo akikosa mechi moja tu ya makundi ya kwanza dhidi ya CR Belouizdad ambayo Yanga iliongozwa golini na kipa wao namba 2 Metacha Mnata wakipoteza kwa mabao 3-0. Nyuma ya Diarra na JOB wamo Aziz Ki na kiungo Maxi Nzengeli ambao wamecheza mechi 10 wakitumia dakika 839 kila mmoja. Kwa upande wa Simba, star ambaye ametumia muda mwingi msimu huu kwenye Ligi ya Mabingwa ni beki na nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala ambaye kwenye mechi 10 alizoichezea Simba ametumia dakika 810. Nyuma ya Tshabalala wapo Fabrice Ngoma ambaye amecheza dakika 746 katika mechi 9, Che Malone Fondoh dakika 740 mechi 9, wakati kipa Ayoub Lakred, mabeki Shomari Kapombe na Henock Inonga wakiwa wamecheza dakika 720 katika mechi 8 kila mmoja. Wapo wachezaji waliocheza dakika chache katika michuano hiyo. Kwa upande wa Yanga ni zaidi au ni Zawadi Mauya amecheza mechi 3 akiwa na jumla ya dakika 38, Augustine Okrah dakika 32 mechi 2, Makudubela Skudu mechi 2 dakika 20 na Farid Musa aliyecheza mechi 2 dakika 16. Simba nako wale waliocheza muda mchache zaidi wamo beki Kameta Amaduch aliyetumika ndani ya dakika 24 pekee, Fred ambaye alicheza dakika 48, kipa Aishi Manula aliyecheza dakika 90, wakati winga Luis Miquissone akicheza mechi 6 akitumia dakika 206. Simba ni kundi jepesi. Achana na dakika za mastaa hao kwenye mechi za makundi, kundi B ndiyo lililoonekana kuwa jepesi zaidi, ambapo ndiyo pekee halijaingiza timu yoyote kwenye nusu fainali. Kundi B ambalo lilikuwa na timu za Simba, ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy na Wydad Athletic, timu ambazo timu zao mbili zilizotinga robo fainali, kinara ASEC na Simba, zimejikuta zikiishia hatua ya robo tu. Yanga ambao walikuwa kundi B pamoja na Al Ahly Belouizdad ya Algeria na Medeama ya Ghana wamefichiwa aibu na Waarabu ambao ndio mabingwa watetezi waliotumia Simba kutinga nusu fainali baada ya kuwachapa jumla ya mabao 3-0. Kundi A lililokuwa na timu za vinara Mamelodi Sundowns na TP Mazembe iliyoshika nafasi ya pili zimetinga nusu fainali. Nouadhibou na Pyramids ilionekana kuwa ni timu zilizotoka kundi gumu, nayo Esperance de Tunis imelilindia heshima kundi C ikitinga nusu fainali ikitoa ASEC Mimosas baada ya kushika nafasi ya pili kwenye kundi hilo lililoongozwa na Petro Atletico ambao waliishia robo fainali.